Trans Nzoia George Natembeya ama Dr. Fred Okengo Matiang'i. Kama kuna, my friend, Ruto aende kumi.
Hapo kwa Natembeya.
Hatuwezi fanya upuzi kwa sababu mtu ametolewa kwa serikali, amenyimwa tenda, anataka kutu blackmail tumfuate kama ng'ombe. Mimi niko na akili zangu, mimi ni mtu mzima, niko na bila ambayo analipa, ninafahamu ya kwamba kwa nini Ruto yuko kwa serikali. Aliyechangia Ruto kwa asilimia 60 kuleta Ruto kwa serikali ni Geoffrey Rigathi Gachagua. So hawezi kundanganya amepelekwa nje, sasa ndiye anaona kwamba, my friend, mimi nasema kama mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta. Akijaribu kusimama pap, mimi unanipata kesho napigia William Ruto kura. Siwezi fanya ujinga. Ati tukitaka Mkalenjin Mkikuyu. Kwani hakuna wanaume hii Kenya? Hakuna wanaume? Ati tukitoa Mkikuyu, my friend, hata babangu Uhuru Kenyatta alete ndugu yangu mdogo mwao, my friend, naruka napiga kabila fulani. Hii Kenya sio kabila mbili. Lazima Geoffrey Gachagua afahamu ya kwamba tuko na viongozi wanafaa kuchaguliwa kama rais na wako na njia mwafaka na lengo ya kutengeneza Kenya. Gachagua alikuwa deputy president. Muda gani Gachagua aliajiri kwa ofisi yake? Mjaluo gani aliajiri kwa ofisi yake? Sasa hivi sasa anajua kutetea watu. Then wewe pia na akili zako timamu unakuja unaniambia mama Bantu, unakula Bantu. Hiyo Bantu inakulipia sitima. Hiyo Bantu inakulipia karo ya shule. We must to focus sisi kama vijana wadogo na maisha yetu. The only person ambaye anaweza kutengeneza taifa la Kenya ambayo ana ubaguzi na pingamizi ni George Natembeya. Na kuna sababu zake ambazo nitawaambia. Enda kwa Trans Nzoia, sio mahali ya Waluya. Ni mahali kama Nairobi. Kila mtu yuko ndani. Na amebalance hiyo cabinet ya Trans Nzoia County. Hakuna mtu ananungunika, Natembeya ametuonea, Natembeya anatudhulumu. So anamaanisha kwamba amequalify kukuwa rais kwa sababu county ni kama nchi ndogo na ana control Trans Nzoia jinsi inatakikana. Alipokuwa hapa regional commander, hizi jangili ya North Rift alimalizana nayo. The first time tulikuwa naona watu wanaenda Mandera, watu wanaenda kule nini? Kule Baringo. Sawa, bila pinganizi. Na watu wakarudishwa kwenye mashule. Zile mashule ilitekwa nyara, watu walikuwa wanaenda kusoma. Kata si kwa sababu gani? Mheshimiwa George Natembeya. So kama Gachagua anataka kutoa Ruto jinsi anasema one term, Mheshimiwa Gachagua, the only person ambaye atapeleka William Ruto nyumbani 2027 one term jinsi unatamuka. Only one person, George Natembeya, kama unataka reform. But kama unataka ku blackmail Waluya na sisi Gen Z tukupigia kura kwa sababu Ruto ni mbaya, afadhali Ruto aende miaka 10 kuliko kuchagua Gachagua. Gachagua ni mkabila kushinda William Ruto. Ukiwa hapa usichanganyikiwe ya kwamba oh, wewe unafuata watu kama pepo. Mimi sio pepo. Niko na stand yangu, nasimama, siungi Ruto, siungi Gachagua. Gachagua alete kura na bila demand. Ati anauliza Matiang'i yeye yako na kura ngapi? Si yako na kura moja ya Mathira. Gachagua kuna kura ngapi? Wakikuyu wache kudanganywa na amesimama akatukana Uhuru Kenyatta. Nataka niulize. Western kuna viongozi wengi sana ambao wanapigana kisiasa. Ni siku gani nani? Mheshimiwa Mudavadi amesimama akatukana Wetangula?
Hakuna.
Ni siku gani viongozi wa Luo Nyanza ambao wanapigana Odinga wamesimama akasema Odinga Oginga alikuwa anaibia ni Wajaluo? Then wanataka kusupport mtu ambaye anatukana Uhuru Kenyatta, mtoto wao, Mkikuyu mwenzake ambaye alimwajiri. Ana Uhuru Kenyatta amemsaidia Gachagua kupea kazi kwa ofisi yake, Gachagua bado anamdhalilisha. Then wewe na akili yako unatuambia wao Gachagua anapeleka Ruto na wapi? Gachagua akisimama Ruto atashinda Gachagua na kura milioni 5 extra. Nyinyi mnatujua kweli? Wacheni kutupima bangi. Jamii ya Central, mimi sitaki munipende na mimi sitaki mtu anipende. Niko hapa kuzungumza tatizo langu kama Mkenya na tatizo la Mkenya mwingine. Kuko na viongozi kama mwana mtaki nani mtambia, tuko na daktari Fred Okengo Matiang'i. Education alinyorosha, communication alinyorosha, mambo ya security alinyorosha. Tuliona watu walikuwa wanaenda Mandera, mahali ambao ungeenda na gari na basi. Kati si nani Fred Matiang'i. Tumeona uniform ya askari imeshonwa hapa Kenya na NYS. Kwa sababu gani? Fred Matiang'i. My friend akasema hata anataka kuona basi zote ya shule ni yellow. Ikafanyika. Akaleta NEMIS number yeye na Magoha. Ikafanyika. Hakuna mambo ya kutuma pesa serikali ya wizi. So viongozi ambao wanafaa kuchaguliwa 2027 kwa kusaidia Kenya, kama hutaki Natembeya, tutazungumza na Matiang'i na Natembeya wakaa kwa room moja, watuletee mtu mmoja ambaye anyoroshe Kenya.
William Ruto na Gachagua wanafanana. Mtu asikudanganye unatoa Ruto leta Gachagua. Lazima tu focus na maisha yetu, Mheshimiwa Spika, nikimalizia. Usikiwa hapa hatunadanganywa, oh, mimi my friend. Nasema ya kwamba tuko na viongozi wanastahili kurekebisha taifa la Kenya. Mimi sio Muluya, mimi sio Mkisii, but ninasema ya kwamba the only person ambaye anaweza tengeneza taifa la Kenya bila ubaguzi ni gavana Tanzania. Kama mtaki gavana Tanzania, mulete Daktari Fred Okengo Matiang'i. Hapo niko sawa na nimeridhika kama Mkenya.